Ikiwa ni siku moja kabla ya siku ya tarehe 24, siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilipanga kufanya maandamano, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo amewafahamisha wanachama wake kwamba wamekwisha kufanya mazungumzo tayari na jeshi la polisi, lakini amesema kwamba jeshi la polisi wameridhia kufanyika maandamano hayo kwa njia ya amani na wao watakuwa sambamba nao ili kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika kwa njia ya amani. Lakini muda mfupi baada ya mwenyekiti kutangaza kwamba maandamano hayo yamekubaliwa na jeshi la polisi, kamanda mkuu wa jeshi la polisi amejitokeza hadharani na kutangaza kwamba wamefanya kweli kikao na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini hawajafikia makubaliano yoyote, yani hawajakataa wala hawajakubali kuhusiana na maandamano, bali walichokubaliana ni kwamba kwa kuwa wao walijibu kupitia waliombwa kupitia maandishi, basi pia wao watajibu kupitia maandishi. Lakini pia swala lingine ambalo limetrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mheshimiwa Chalamila, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaona kama kitendo cha Mheshimiwa Chalamila kutangaza kwamba siku ya tarehe 23 na tarehe 24 itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni siku ya usafi, na usafi huo utafanywa na vyombo vya usalama vya Tanzania, namaanisha kwamba wanajeshi, lakini pia maaskari ama jeshi la polisi. Watu wengi wakaona kama ni uchonganishi au ni vitisho kwa wale ambao wanataka kufanya maandamano siku hiyo ya tarehe 24. Lakini muda mfupi baada ya mambo hayo kutokea, Mheshimiwa Chalamila pia ametoka hadharani na amekanusha swala hilo kwa kusema kwamba watu wengi wanadhania kwamba yeye alifanya hivyo alifanya hivyo akimaanisha kwamba akihusisha swala hilo na maandamano, lakini haikuwa kweli, ila yeye kwa maono yake anasema kwamba huu ni wakati ambao magonjwa mengi ya hatari ambayo yanasababishwa na uchafu yanalipuka. Kwa hivyo moja ya hatua ambazo yeye aliona kama ni salama kuzichukua basi ni pamoja na kuyatumia majeshi ya ulinzi na usalama kufanya usafi ili kuendelea kudumisha afya na mazingira kuwa safi. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe na like na kucomment.